Asante sana mpenzi mtazamaji ambaye ni mheshimiwa katika mtandao wetu mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo, natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye tutakuwa tunayaangalia kiundani kiuchanganuzi. Kabla nitamatishe hii kanda, naomba tu uweze kunifuatilia kwa sababu hii kanda nileta chini ya dakika 10. Tangu aliyekuwa kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga kuaga dunia, tunaendelea kupokezwa ama kupata habari kuhusiana na kile ambacho kiliweza kufanyika kabla na hata baada ya kifo chake. Na tutaendelea kusikia mengi kuhusiana na kifo cha mwenda zake hayati Raila Odinga. Ni kipi hiki ambacho kimefanyika? Mbunge aliyechaguliwa kupitia chama cha ODM kutoka eneo bunge wakilishi la Saboti, Caleb Amisi, kuna matamshi ambayo ameyatoa ya kudai kwamba mawaziri wane katika serikali ambao waliweza kuhusika kwa kifo cha Raila Odinga. Kulingana naye, naomba niweke sauti hiyo tuisikize, kisha baadaye nikirudi nitakuwa nachanganua matamshi hayo yake ambayo anayo yadai. Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnazama hii kanda mahali popote mlipo, lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, na kuomba tu ukaweze kusubscribe, kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribed, na karibu kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Utakuwa unapokea notification kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Without wasting your time, back to our analysis. Tumsikize Caleb Amisi vile alikuwa anadai.
You see coalitions, how coalitions are made. Coalitions of Kibaki and Raila, it was proper. Nyinyi mnapewa hii ministry, nyinyi ministry, 2 ministers, 3 ministers. It is a proper arrangement. Show me a coalition arrangement between UDA and ODM. There exists nothing. What is broad? People ran to look for jobs. And this, most people who are around with Baba, they'll tell you. These people had already gone to, when they waited for Baba to be in Dubai, and then they went to State House to look for jobs. There was no arrangement. These are foodious individuals. Foodious. Where there is food, to them is okay. They ran to the president. They took an advantage of a moment where president is needy, and they went to convince him that they'll bring Raila on board. Raila could not come and denounce them. They are his children. He can't come and say, ah, wameniacha. He will look weak. And these things Baba has told us to our face, that he came back from Dubai, he landed here, he called Junet. Junet told him these people are already in State House waiting to be announced. But what happens while Baba was away, they went to Ruto and say, announce our names. There is no way Baba will come and denounce. So these people actually that are the cause of, if Baba has died out of pressure, these are the people who have caused Baba's death.
Sauti hiyo ni ya Caleb Amisi, mwana ODM, mbunge wa Saboti. Anadai kwamba wakati Raila Odinga alikuwa Dubai, kama habari iliweza kushitua Wakenya kwamba kuna baadhi ya wana ODM wameingia katika serikali na kuwa mawaziri. Ndio maana anasema ya kwamba ikiwa kuna wanasiasa ama viongozi ambao waliweza kusababisha huenda Raila Odinga akapata pressure ambayo iliweza kumuua, sio wengine ila tu wale ambao waliingia katika serikali, kwa sababu aliwaambia atakuja wazungumze kabla ya majina yao kutangazwa. Wakaingia serikalini, jambo ambalo huenda liliweza kusababisha, kulingana na yeye, akawa na pressure ambayo iliweza kumuua hapo baadaye. Matamshi haya yanamaanisha nini? I want to put this into perspective so that we can understand the context that is within support MP Caleb Amisi's sentiments politically. Matamshi haya yanamaanisha nini? Number one, to destroy the alleged cabinet secretaries politically. Yaani anapozungumza hivi, haya ni madai ambayo bado hayajathibitishwa mahali popote pale kwamba Raila Odinga aliweza kupata pressure kuhusiana na wale ambao walikuwa ODM wakaingia serikali wakakabidhiwa nyadhifa mbalimbali za kushikilia. Ni jambo ambalo linalenga kuharibu siasa za wale ambao walitoka chama cha ODM wakaingia katika serikali kama mawaziri. Na ikumbukwe kwamba kwa kusema ukweli halisi wa mambo, imeonekana wazi anapozungumza hivyo ni kwamba wale ambao walitoka ODM wakaingia kwa serikali, kwa sababu Raila Odinga ameaga dunia ambaye alikuwa kiongozi wa chama cha ODM, chances za hawa viongozi kurudi katika chama cha ODM ziko 0%. Kwa nini? Vile Raila Odinga ameondoka, wale watasalia kuwa katika serikali, na kwa kusema ukweli halisi wa mambo, wakirudi ODM wanakuja kufanya nini na kiongozi wao ameaga dunia? Wakirudi ODM ni kipi ambacho watakuja kufaidika nacho, kwa sababu hamuna serikali katika chama cha ODM? Lazima they have to maintain to be loyal to appointing authority ili waendelee kuwa katika serikali ile. Kwa hivyo Caleb Amisi anapozungumza hivyo ni kuwafanya siasa zao ziendelee kudidimia katika siku zijazo. Namba 2, matamshi hayo yanamaanisha nini? Amisi is not supporting the so-called broad-based government. Yani haungi mkono serikali jumuishi iliyoundwa kati ya Raila na Ruto. Mara mingi umekuwa ukisikia kwamba Caleb Amisi akisema ya kwamba yeye ni mbunge ambaye hajawahi kutana ana kwa ana na kusalimiana kwa mkono na rais wa sasa William Ruto. Kumaanisha yeye haungi mkono serikali jumuishi, hamuungi mkono rais wa sasa William Ruto, lakini sasa yeye ni rais wa wote kwa sababu aliweza kutangazwa kwa rais na yeye ni amri jeshi mkuu katika taifa la Kenya. Licha ya yeye kuwa kiongozi wa taifa, Caleb Amisi yeye haungi mkono serikali jumuishi, ndio maana anatoa matamshi ya aina hiyo ambayo aliyoyaweza kuyatoa yeye mwenyewe. Lakini kabla tufike katika uchaguzi ujao wa mwaka 2027, hapa katikati tutakuwa tunashuhudia mengi na mabadiliko ya kisiasa. Wale ambao unaona wako katika chama fulani cha kisiasa huenda watavuka mpaka na kuingia chama kingine cha kisiasa. Politics is dynamic. It keeps on changing time to time. Leo kuna wana ODM ambao wataingia katika UDA ama UDA huenda iunganishwe na ODM ili kuwa kitu kimoja katika uchaguzi ujao mwaka 2027. Wale ambao wanasema haiwezekani, inawezekana kwa sababu hata wakati unafuatilia historia ya marais wale ambao wameongoza, hakuna kipindi kimoja ambacho wamewahi tumia chama kimoja cha kisiasa na wakashinda awamu ya pili ama mara ya pili wanapotafuta uongozi, a second term. Lazima kutakuwa na mabadiliko. Kwa hivyo 2027 huenda hatutakuwa na UDA, huenda hatutakuwa na ODM, ila tu tutakuwa na mrengo mwingine ambao utaundwa ama mrengo wa upinzani ambao unaenda kushinda. Huwezi jua kwa sababu ni mrengo upi ambao unaenda kushinda uchaguzi ujao wa mwaka 2027. Je, nauliza swali, unakubaliana na matamshi ya Caleb Amisi kwamba kuna wana ODM waliweza kuingia kwa serikali pasipo ruhusiwa na Raila Odinga? Hao ndio huenda waliweza kusababisha Raila kuwa na pressure ambayo iliweza kumuua. Utadirikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. Now, if you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we produce any new video clip on this YouTube channel, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content also our WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye.